Kwa kadri neno la Mungu linavyozidi kukaa ndani yako, likaingia kwenye fahamu, likaanza kuingia kwenye moyo, litazunguka kwenye damu yako. Matokeo yake litazaa kiumbe kipya. Hilo neno litaanza kupambana na mifumo iliyoko ndani yako iliyotoka kwa wazazi. Hilo neno litaanza kupambana na mifumo ya magonjwa inayomaliza ulimwengu. Biblia inazungumza kujaribiwa kwa imani yetu. Kuna changamoto zingine mtakutana nazo au unakutana nazo, sio kwa sababu wewe umetenda mabaya, ila imani yako ndio iliyoshambuliwa.
Amen.
Unaonaje hata mtu akipita tu karibu na chumba chako, yeye mwenyewe aingie sala ya toba?
Amen.
Hapa amekufuata ile maongezi yako tu, asema hapana, naomba nisaidie, aanze kueleza matatizo yake, ile nia yake ivunjike.
Amen.
Lakini ili ifike hatua hiyo, sisi watakatifu lazima kuna namna, lazima tuwe tunatembea.
Hallelujah.
Hatuwezi kuendelea katika namna ya kawaida tukaleta mabadiliko, haiwezekani. Kwa hiyo kama tunashikamana, tunaishi katika umoja, maana yake atakuwepo mtu ambaye ni dhaifu katikati yetu. Hapata kuwepo na manyonge. Wazo lako linakuwa ni wazo la huyu, nia yako inakuwa ni nia ya huyu, na mwisho wa siku ni Mungu anatukuzwa. Unity of purpose ni kwamba nia zenu ziwe moja kutimiza jambo fulani. Sasa tukikosa unity of purpose, ndio maana Mungu anasema hao wawe na umoja. Kwa nini? Hata kama ni wachache, lakini kwa uchache wao, kwa umoja wao watakuwa na matokeo makubwa sana. Yesu akasema kondoo yasikia sauti ya mchungaji. Jina tofauti na la urithi, jina tofauti na la ukoo, jina tofauti na waliozoea, jina tofauti na mahala pale. Leo nawasha moto, nawasha moto.
Binti ni tajiri, unajua utajiri alionao binti.
Sihitaji maelezo hayo.
Tumekula hela zake nyingi. Huyu binti ameanza kufanya biashara tangia akiwa na miaka 10.
Mmekula.
Alikuwa babake alimfundisha biashara. Babake alimpa mtaji alipostaafu alimpa milioni 2. Akafanya biashara, tumekula hela yake yote kuanzia hapo. Amefanya biashara nyingi sana huyu binti. Sasa leo tutaenda wapi jamani, tutakula hela za nani tena? Huyu binti ni tajiri sana, babake anampenda. Babake anampenda kuliko chochote yule roho ya babake. Sasa
Mwizi anapokiri manake amekamatwa na unalipa mara saba. Sikiliza, Biblia inaambia mwizi akikamatwa analipa mara ngapi? Mara saba. Leo unaenda kulipa mara saba. Leo unaenda kulipa mara saba. Nimewambia wengine mmeshikiliwa na wachumba wenu wa zamani au mnawashikilia. Nenda kamsamehe. Pepo mchafu hawezi kukushikilia. Atakushikilia endapo umesahau, umeshindwa kusamehe ama kuna jambo hujalikiri. The devil is powerless. Come and see, come and see what the Lord has done. Jehovah has done me well. Vigelegele kanisa. Chochote unachotumia muda nacho sana, utafanya nini? Kama unatumia muda mwingi shambani mwako, muda mwingi kwenye ndoa, utafanana jirani. Wewe tumia muda kutosha kwenye Facebook, utafanana nini? Mshangilie